Kuna mafundisho. Usimnyoshe kidole mke wa shekhe, wala usimnyoshe kidole mtoto wa nani? Wa shekhe. Watoto wa mashekhe wenyewe ndio hao wavuta bangi, wake wa mashekhe wenyewe ndio hao wanakunywa, wanatembea vichwa wazi. Kwamba mtu kuwa shekhe, kuwa imamu, sio kuongokewa. Tunaelewana vizuri? Anaweza akaongokewa mke wa mtu aliyesilimu. Mwanamke aliyosilimu anaweza akaongoka akawa mama bora, na yule aliyozaliwa kwenye Uislamu kwa baba na mama na mababu na mabibi na watu gani, na akawa siwe mke bora. Anaweza akawa mume bora aliyesilimu, lakini na yule aliyozaliwa katika Uislamu na mababu na mababu na mababu asiwe mume bora. Sasa Nuhu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nafikiri tukiwa kama Waislamu tunafahamu kwamba Nabiullahi Nuhu ni mtume nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hatuna sababu ya kuzungumza alikuwa nani, aliishi vipi, alifanya nini katika zama zake. Madhali Mungu kamtaja mke wake, tunazungumza habari za mke wa nani? Wa Nuhu. Mungu anatoa mfano kwa wale waliokufuru. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano kwa wale waliokufuru. Kwa mtu gani? Imraata Nuhi, anatoa mfano wa mke wa nani? Wa Nuhu. Wa mraata Luti, na anatoa mfano kwa mke wa Nabiullahi Lut. Hawa ni mitume wa Mungu, na Mungu anatoa mifano ya waliokufuru kupitia wake wa nani? Wa mitume wa nani? Wa Mungu. Kanata tahta abidaini min ibadina salihaini, hawa wawili walikuwa chini ya waja wetu wema wawili, ambaye ni Nuhu na nani? Na Lut. Fakhanatahuma, wakawahini, wakawahuni, wakawafanyia uhuni, wakawafanyia mambo ya ovyo waume zao, bila kujali kwamba hawa ni nani? Ni mitume wa Mungu. Wakawafanyia, wakawahuni, wakafanya mambo ya uhuni, wakafanyia mambo ya ovyo ambayo yalikuwa hayastahili kwa mke kama mke wa mtume kufanya mambo hayo, kumfanyia mume wake. Waliwafanyia mambo ya ovyo. Ni mambo gani? Mpaka tuingie kwenye tarehe, ni nini walichokifanya huyu mke wa Nuhu? Wakati Mwenyezi Mungu anampa amri Nabiullahi Nuhu atengeneze jahazi, kwamba anakusudia kuja kugharikisha wale waliokuwa wakiabudia masanamu kinyume na Mwenyezi Mungu, yeye huyu mama alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawakumuunga mkono Nabiullahi Nuhu. Wakawa ni miongoni mwa mama ambao wanamcheza shere nani? Nuhu, na kuwafanya watu wasimwamini nani? Nuhu. Na mwanaye Nuhu vile vile akawa ni kwenye kundi la watu waliomfanyia uhuni baba yao. Hakumwamini baba yake, na yale yote alikuwa akifanya baba yake alikuwa anajua ni mambo ya ndoto za nini, za alinacha. Leo hii ifikie hatua Shinyanga hii hatuna ziwa wala hatuna mto wa kudumu, tuna makorongo tu, mpaka mvua zikinyesha ndio maji yafanya nini, yanapita. Hatuna bahari. Halafu isikike sasa wahai, kama wahai ungekuwa unaendelea, badala ya jahazi likajengee Mwanza pale ziwa Victoria, tuje tujenge jahazi wapi? Shinyanga. Niwaambie jamani, Mungu amesema tutengeneze nini? Jahazi. Tukishatengeneza jahazi hapa linakwenda wapi?
Kuna mto gani wa kuchukua jahazi, hata kama liwe ni la upana wa 4, upana tu wa futi 4, linapita wapi Shinyanga hii? Mungu ndio hiyo, mtu anapita anakanyaga mpaka mtoto mdogo anafanya nini? Anakanyaga, maji yamfiki hata magotini. Labda mvua ikiwa kubwa ndio anapita tu kama mapito. Sasa mke wa Nuhu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawakumwamini Nuhu, yeye pamoja na mwanaye. Watu wanamkadhibisha Nuhu na yeye anamkadhibisha nani? Nuhu. Sasa jambo la kwanza, Mungu alianza kuwafanyia, alianza kuwalipa hapa hapa duniani kabla ya adhabu ya wapi? Ya akhera. Alianza kuwafanyia matukio ya kuwaadhibu. Lakini Nuhu na Lut, msamaha wao na maombezi yao kwa Mwenyezi Mungu hayakufaa kitu chochote. Kwa hiyo mke wa Nuhu na mtoto wa Nuhu waliangamia katika gharika ile ambayo Mungu alipanga watu waangamie, watu wabaya wote wafe, kizazi kile kipotee, ili kianze kizazi kipya. Na mke wa Nabiullahi Nuhu alikuwepo. Nuhu ni mke wa nani? Ni nani jamani? Ni mtume wa Mungu. Mke wa Lut aliangamia katika gharika ya Sodoma na nini na Gomora. Alikuwa ajenti mkuu, dalali mkuu wa kuashiria na kuelekeza na kufadhili yale mambo machafu yalikuwa yakifanyika wakati wa Nabiullahi Lut, na yeye akaangamia pamoja na walioangamia. Mungu alileta amri, malaika akaja akaimega ardhi ya mji ule, akapaa nayo juu, akaigeuza chini juu, juu chini. Binadamu na vitu vyote vikatangulia kwenye korongo la mahala palipong'olewa. Halafu baadaye Mungu akaiamrisha sasa wale malaika uiachie ile ardhi.